Mwongozo wa kujifunza Biblia, Juni 9, siku ya Jumapili. Mada inasema pambano la mwisho la Ufunuo. Ujumbe wa Ufunuo ni zaidi ya ishara za siri, wanyama wa ajabu na picha zisizo za kawaida. Zinazungumzia ukweli wa milele uliotolewa na Mungu mwenye upendo kwa kizazi cha nyakati za mwisho. Pambano kati ya Kristo na Shetani lilianza mbinguni juu ya ibada. Litafikia kilele chake juu ya ibada. Linganisha Ufunuo 14 aya 7 na aya 9 na Ufunuo sura ya 4 aya 11. Ni nini mada kuu ya Ufunuo katika pambano hili la ulimwengu kati ya wema na uovu? Kote katika Ufunuo, ibada na uumbaji vimehusianishwa kwa namna isiyoweza kutenganishwa. Ufunuo sura ya 14 aya 7 inatuita tumwabudu Bwana wa viumbe vyote, kinyume na nadharia ya mageuko kutoka sahili kuwa tata ambayo imeenea ulimwenguni kwa kasi sana katika karne mbili zilizopita. Sabato ni ukumbusho wa milele wa utambulisho wetu. Inasisitiza daima kwamba sisi ni viumbe vilivyoumbwa na Muumba wetu anastahili utii na ibada yetu. Hii ndiyo sababu ya Shetani kuichukia sana Sabato. Soma Ufunuo wa Yohana sura ya 12 aya 17 na Ufunuo wa Yohana sura ya 14 aya 12. Je, kumwabudu Muumba kunapataje udhihirisho wake wa mwisho? Kumwabudu Muumba kwa kushika amri za Mungu kunasimama kinyume na kumwabudu mnyama. Mungu atakuwa na watu wa wakati wa mwisho ambao ni waaminifu kwake licha ya upinzani mkubwa na mateso makali kupata kutokea katika historia. Wakati ambapo utunzaji wa Sabato ya uongo katika kutii sheria ya nchi kinyume na amri ya 4 utakuwa uthibitisho wa kuitii mamlaka inayompinga Mungu, utunzaji wa Sabato ya kweli katika kuitii sheria ya Mungu ni ushahidi wa utii kwa Muumbaji. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 na ile aya ya 12 inasema kwamba wafuasi hao waliojitoa kwa Mwokozi watakuwa na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni imani yenye kina sana ambayo inaamini wakati ambapo haiwezi kuona, inavumilia wakati ambapo haiwezi kuelewa. Ni zawadi kutoka kwa Yesu ambayo tunaipokea kwa imani na itatuvusha katika pambano linalokaribia. Sabato ya siku ya saba ni ishara ya msingi sana ya Mungu kiasi kwamba inarejea Edeni kwenyewe. Hivyo kutaka kuinyakua kama Rumi ilivyofanya, angalia Danieli sura ya 7 aya 25, ni kutaka kunyakua mamlaka ya Mungu katika ngazi ya msingi kabisa iwezekanavyo. Je, ukweli huu unatusaidiaje kuona kwa nini itakuwa jambo kubishaniwa, yaani kushindaniwa katika siku za mwisho? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ni Juni 9, siku ya Jumapili. Mada inasema pambano la mwisho la Ufunuo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.